Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, ninakusalimu kupitia jina la Bwana. Leo nimekuja na mada inayosema serikali mmeruhusu Mr. Right zina, kwa sababu unaona taarifa zinasambaa mitandaoni, kama ni YouTube zinakuwa wazi kabisa, ni umalaya unafanyika peupe kabisa. Yaani hata mtoto wa miaka 2, mtoto wa miaka 3, ukiangalia kile unaona kinachoendelea pale ni umalaya, ni ukahaba peupe kabisa. Basi wale wadada wale wakina mama wale wanaojiuzaga kwenye madangulo au wanaojiuza kwenye baadhi ya maeneo kama hapa Mbeya ilivyozoeleka kama pale Mafiati kuna makahaba wanakuwepo pale wanajiuza huko Dar, si Buguruni, sijui Kiboko, sijui wapi. Basi na huku Mbeya kama wameruhusiwa, imeruhusiwa Mr. Right, basi hata wale makahaba wanaojiuza pale Mafiati wasisumbuliwe, kwa sababu pana tofauti gani kati ya wale makahaba Mafiati na Mr. Right? Kuna tofauti gani? Mimi sio tofauti tena. Hiyo Mr. Right ni kama yenyewe imeendelea kabisa, kwa sababu unakuta mtu amevaa, yani amevaa yuko uchi kabisa, kifua kiko nje, nguo za ndani ziko nje, vichupi viko nje, wanajiuza mle kwa njia ya mitandao wanajiuza, na hizo taarifa ziko wazi, zinaonekana kabisa, hakuna kuwasumbua. Basi na hao wanaotafuta kipato kwa njia ya kujiuza, hao wanaopatikana Mafiati na mitaani wasisumbuliwe, wasikamatwe. Kama ni kukamatwa, kama kweli mlikuwa na nia njema ya kusaidia, tuanzeni na hao wanaoonekana kabisa wa Mr. Right, wamepewa kibali kabisa. Kinachoshangaza, watu kama hao wako huru kufanya chochote, wako huru kujiuza, wako huru kuzini peupe, kwa sababu wanapokuwa pale, wanapokuwa wameshikana. Hata kama ni mzazi mwenye akili timamu, ni mzazi, huwezi kuwa unaangalia zile picha na zile video na yale matukio ya kikaba na kimalaya akiwepo mtoto wako hapo pembeni. Huwezi, huwezi kabisa, huwezi. Na kitu chochote ambacho unaweza kuwa unakiangalia, unajua kinaweza kuwa na madhara kwa mwingine, basi chimcha hovyo kabisa. Sasa wasisumbuliwe hawa makahaba wanaojiuza mitaani humo, wanaojiuza Mafiati, wasisumbuliwe, wapewe kibali tena na wenyewe wafunguliwe kibanda kabisa cha kujiuza. Yaani wewe una ruhusa zote kabisa, wabarikiwe kwa namna zote kabisa, kwa sababu ikiwa sisi tunataka kufanya ibada tunawekea mazingira magumu tunaofanya ibada. Mimi nilikuwa na tamaa, hisia chafu, mawazo mabaya, nilikuwa siwezi kulala bila kujizini, nilikuwa siwezi kutulia, mwili wangu ulioza, maziwa yalioza, kansa ilinitesa. Nilikunywa vidonge mpaka nikafika wakati nikachoka kwamba nitaponaje sasa. Nikajaribu ninywe mitishamba, bado sikupata tumaini, sikupona. Lakini neno la Mungu, wokovu, umeingiza uzima ndani yangu, umeingiza uzima, umeingiza badiliko. Kwa sasa navyoona mwili wangu umetulia, akili yangu imetulia, ufahamu wangu umetulia, hisia chafu zimetulia. Basi ilifaa hapo, maana ambapo pamenituliza, ilifaa papewa nafasi, papewa nafasi, kwa sababu nikijaribu kuangalia, kwanza nisome hapa, utawezaje kuijua dini iliyo bora? Tuisome, nasoma kwenye maandiko hapa, nasoma ni maandiko, ni Biblia takatifu kama unavyoiona hapo. Nisome ile Yakobo 1 na mstari wa 26. Maandiko matakatifu yanasema hivi: mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake na hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini ya mtu huyo haifai. Dini iliyo safi, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu, dini iliyo safi isiyotaka mbele za Mungu, dini iliyo safi. Narudia hapo, utaijuaje dini iliyo safi? Hiyo ni 27 Yakobo 1. Dini iliyo safi isiyotaka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini iliyo safi ni ipi? Sasa nikijaribu kuangalia dini nyingi, watu wengi wamekuwa wanasema Bwana Yesu asifiwe, wanajidai, wanaonyesha wameokoka, shuhuda za mdomoni, lakini kufuatilia maisha yao ya hovyo, kama ni mabinti wanazini hovyo hovyo, kama ni vijana ukiwakuta huku wanakuja ni kutongozana, ni ya ajabu, walevi wanakuja kanisani kana kwamba ameokoka, amevaa suruali za vitambaa, lakini akitoka kanisani wakienda mitaani ni wahuni, ni wakabaji, ni wabakaji, vibaka wa kutosha. Basi Dini iliyo safi ni inayofanya watu wawe watakatifu, wawe na utulivu, wawe na yani wawe na mwonekano, wawe na badiliko ambalo hata ukimchunguza popote. Basi na mimi nimekuwa nikisema, na sisi tumekuwa tukisema katika maeneo mengi kwamba ni nani mimi hapa, ni nani anaweza kunishuhudia uovu? Mimi ni binti ndio, sijaolewa. Basi hii dini ambayo imeweza kutuliza moyo wangu, imetuliza mawazo mabaya, imetuliza hisia chafu, imetuliza kule kujizini, kulikuwa na haja ipewe nafasi. Kulikuwa na haja ipewe nafasi, isibugudhiwe. Zaidi zaidi ingetengenezewa mazingira mazuri ya kufanya ibada. Kwa sababu mimi ningekuwa malaya, ningezina wangapi, ningekuwa malaya mimi nilikuwa hatari sana. Nilikuwa hatari sana. Najua mpaka sasa nilikuwa napatikana kwenye hizo Mr. Right, kwenye madanguro, nadhani ndo wengine wangeweza kupata faraja, ndo wangeweza kufurahi. Lakini wokovu wa kweli umebadilisha hisia zangu, umebadilisha mawazo, mtazamo, fikra, tamaa, hisia. Mungu ameweza kunibadilisha. Basi kulikuwa na haja hapo mahali paliponibadilisha papewe nafasi kubwa. Kinachonishangaza ninavyoona nafasi au ninavyoona maeneo kama hayo ya Mr. Right yanapewa nafasi. Hello Mr. Right. Mabinti wanakuwa wamevaa kihuni, wamevaa nusu uchi. Yaani unaona kabisa huyu alikuwa anatamani angetembea akiwa uchi kabisa. Wanapewa nafasi mchana kutwa. Mchana wanashinda hapo. Usiku wanakuwepo hapo, sijui ni muda gani wanakuwa wanashiriki huo upumbavu wao. Basi kama hao wamepewa nafasi, kulikuwa na haja. Najua bila shaka watawala, bila shaka watu walioko mbele, bila shaka watu wa serikali, hauwezi ukafurahi ukimwona mtoto wako pale, huwezi ukafurahi. Na ikiwa huwezi ukafurahi, itakuwaje kwa mtoto wa mwenzako uone ni kawaida? Itakuwaje kwa mtoto wa mwenzako uone ni kawaida? Sasa hivi unaweza kuona ni kawaida, sasa hivi unaweza kuchukulia ni sawa sawa, itakuwa hivyo. Tutafungiwa sisi, tutawekewa mazingira magumu ya kufanya ibada, tutateswa wengi, tutafanyiwa magumu wengi, hata kuja kuuawa, sawa tu, vyovyote vile vitakavyoweza kuwa. Lakini najua miaka michache ijayo mbele tutakumbukwa. Tutakumbukwa kabisa. Utakapokuta mtoto wako ashikiki, amekuwa kahaba, amekuwa malaya, sasa hivi ni mtawala uko juu. Mtoto wako anashindwa kwenda kule kwa sababu anakuogopa wewe. Saa inakuja, wakati unakuja, utakuwa sio mtawala, utakuwa ni mtu wa kawaida. Atakuwa hakuogopi. Ataenda kupatikana huko, utakuja kuona kwamba hivi kumbe kulikuwa, kumbe watoto na wazazi wengine ambao watoto wanapatikana kwenye mazingira haya ndio inavyoumiza hivi. Utakuwa umechelewa, utakuwa umechelewa sana mtu wa Mungu, utakuwa umechelewa. Basi nirudi niseme hivi, kama wameruhusiwa wadada kupatikana kwenye hizo disco sijui nini, hayo mazingira ya ukahaba hayo, basi wengine wanaojiuza mitaani au wanaopatikana kwenye mitaa yetu ikiwemo mafyati wasisumbuliwe, wapewe vibali, wapewe vibali kabisa, wajengewe na nyumba nzuri, watengenezewe mazingira mazuri ya kujiuza. Kwa sababu pana tofauti gani kati ya Mr. Right na Danguro? Pana tofauti gani kati ya Mr. Right na ya maeneo ya watu wanaojiuza? Pana tofauti gani ambayo hujaiona? Ingia, ingia kabisa kwa macho haya, ingia YouTube, andika Mr. Right, uangalie kinachoendelea mle, alafu ujiulize leo yanafanyika kwa mtoto mwingine, yakifanya kwa mtoto wako, akifanyia hivyo mtoto wako, akipatikana maeneo hayo mtoto wako unajisikiaje? Basi kwa kumaliza niseme hivi, mazingira kama hayo ndio yawekewe ugumu. Watu kama hao wanaokutanika kwa ajili ya ukahaba na umalaya na uhuni ndio wawekewe ugumu. Yakiwepo mazingira au zikiwepo nyumba za ibada ambazo zimewasaidia watu, mfano wa mimi nilivyosaidika, mfano wa mimi nilivyosaidika. Nimesema hivi, mimi ni binti, sijawahi kuwa na mahusiano, lakini tamaa ilinikunja, hisia chafu zilinitesa, mawazo mabaya yaliyopelekea kujizini. Lakini sasa Mungu ameweza kunisaidia. Ninaamini hamtaweza kuwabadilisha kama ni watu wa mafiati au wanaojiuza wadada, hamtaweza kuwabadilisha kwa kuwapiga marungu, hamtaweza kuwabadilisha kwa kuwafunga jela, hamtaweza mkiwafunga jela watakuwa ni wanawake huko, wataanza kusagana, mtakuwa bado hamjabadilisha chochote. Basi kama kweli mna nia ya kusaidia, wekeni mazingira mepesi ya watu wanaofanya ibada kwa namna za dhati, kwa watu wanaofanya ibada kwa mioyo ya kutaka kubadilika. Ninasema hivi nikiangalia hata hatari na ugumu anaopitia kiongozi wetu, inanipa kufikiria na kujiuliza kwamba hivi mtu ni mtu gani basi anatakiwa kuishi duniani? Ikiwa mtu amefanya mema makubwa na mema mengi kiasi hicho hajathaminiwa, hivi ni Nani anatakiwa kuishi basi? Ni nani? Ni nani? Kwa sababu mimi naangalia asipokuwepo yeye, akiondolewa yeye, ameshapandikiza mioyo yake kwetu. Yaani mmechelewa, mnakuwa mmechelewa. Mnakuwa mmechelewa kwa sababu kama mtoto wa simba hawezi kulelewa na mbwa, na simba hawezi kumzaa mbwa. Mtoto wa simba ni simba, hata kama akichelewa kubweka, kunguruma vizuri kama simba babake, hata kama akichelewa kubweka kama mbwa babake, lakini nyoka anamzaa nyoka, simba anamzaa simba. Kwa hiyo kumwondoa Mbarikiwa haitakuwa suluhisho, zaidi kutakuwa ndo zaidi kuinua namna nyingi, kwa sababu alicho nacho Mbarikiwa ameshakiweka kwetu, ule wokovu, yale maisha ya haki. Mimi hapa naongea, umalaya nimeushinda ndio, tamaa ya zinaa nimeshinda ndio, hisia chafu ni kweli haziko tena kwenye mwili wangu. Mpaka sasa ni binti ambaye najiita super single, lakini moyo wangu unaniuma ninavyoona mabinti wenzangu wanavyojiuza kule, lakini wakati moyo wangu unaniuma, hata nikiwashuhudia niwalete kanisani, wakifika kanisani akakuta ugumu uliopo, ugumu anaokutana nao kiongozi, watashindwa kustahimili, wataona ni bora waende kule kwenye madangulo ambayo yako huru, madangulo ambayo Mr. Right serikali imeruhusu, watu wanajiuza, watu wanatembea uchi, wanakuwa uchi, wanazini peupe, wanaonekana hawasumbuliwi. Ila watu ambao wanatafuta kubadilika kwa namna ya kweli na kuambia wengine kwamba kubadilika inawezekana, hao ndio wanawekewa ugumu na vigogo na nini. Kwa hiyo yule mtu nikitaka kumleta kule, kumleta kwa Mungu, kumtoa kule, nimsogeze kwenye wokovu, itakuwa vigumu sana kwake kuendelea. Kwa sababu najua kama hizi kashikashi ambazo anapitia baba yetu, tunaweza kustahimili watu ambao wokovu umeingia ndani. Tunasema kwamba ni heri nife, ni heri nikafie mbele, ni heri nife na miaka 25 niishi milele kuliko nife na miaka 100 kumbe nilikufa nilizikwa. Yaani unakufa na miaka 100 kumbe ulizikwa ukiwa na miaka 25. Hapana, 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 hapana. Kwa maamuzi hayo kwamba niko tayari kwa ajili ya lolote, ndio maana nimesema sihitaji kuolewa, sihitaji kuzaa, kwa sababu maisha yangu yako hatiani, kwa sababu siko tayari kuona watu wakijiuza, siko tayari kuona madangula ya misareti yanaruhusiwa, alafu nyumba za ibada zinawekewa ugumu. Siko tayari kunyamaza. Nitasema leo, nitasema kesho, Mbarikiwa akiwepo nitaongea, Mbarikiwa asipokuwepo nitaongea. Kwa hiyo najua naweza nikawekewa mazingira magumu hata kutolewa uhai wangu, lakini nikiwa hai nitaongea, nisipokuwa hai kazi zangu zitaongea. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie sana. Unayesikia maneno haya, uliye binti unayejiuza, uliye kahaba, ujue kwamba kuishi bila ukahaba inawezekana. Kuishi bila umalaya inawezekana. Kuishi bila punyeto inawezekana. Kuishi bila kujizini inawezekana. Nimeweza mimi, unaweza na wewe. Mtoto Simba ni Simba. Maranatha. Amen.